السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Mola wetu aliye mtukufu. Wasia huu nikiwa ninahitajika zaidi kuipa nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumheshimu na kumwogopa sana Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote, pahala popote ambapo binadamu atakuwepo, kwa mazingira yoyote ambayo atamtokea binadamu, basi azuie mambo yake yote, badili yake amwogope na kumheshimu Mola wake aliyemweka katika ardhi hii. Katika kitabu chetu cha fiqhi, katika nukta ambayo tutaondoka nayo leo ni kitabu al-Qisas, kitabu au mjumuiko wa mambo ambayo ndani yake mna ulipaji wa kisasi. Anapofanyia mtu kumkera mwenzake katika jambo baya kubwa mno, ikiwa ni la mauaji au la kumpasua pahala au la kumtoa damu katika kiwiliwili chake, basi sheria Mwenyezi Mungu imeweka jambo hilo la kulipa kisasi kwa mtu ambaye atamtupia mpaka binadamu mwenziwe. Kwa nini mambo hayo? Kwa hakika tunayapata kwenye Qur'ani al-Karim, kutiba alaykum al-qisasu fil qatla, mmefaradhishiwa kabisa jambo hilo la kulipa kisasi katika mauaji ambayo yatatokea kwa mtu kumuua pengine mwenzake. Sheria Mwenyezi Mungu haijaruhusu kabisa kabisa damu yake ombe binadamu kumwagwa ovyo, hata awe kafiri, basi kumwagwa kwake damu kuna taratibu zake kwa hakika. Tayib, jambo hili yajibu ala almukallaf, ni Sheikh Shaukani anasema kisasi kitakuwa ni lazima kwa yule mtu ambaye amefikia umri wa kuweza kupambanua hili jema hili zuri.
Kwa lugha nyingine ya kifiki hutumika mukallaf, ingawa lugha hii baadhi wanawachuoni wamesema kwamba ni karaha kutumika lugha ambayo safi kabisa kutumiwa itumike ala alabdi, mja ambaye tayari ashafikia umri wa kubaligh, ana akili zake timamu, ana uwezo kupambanua jema na baya. Jambo hili atakapolifanya, yajibu alaihi, ni wajibu kwake yeye, alqisasu, kufanyiwa kisasi na yeye, malipo kulipwa. Yajibu ala almukallafi, hilo jambo kwa hakika la kupewa kisasi litalazimika kwa mtu ambaye ashafikia umri wa kubaligh, awe ana akili. Almukhtaru, mtu huyu awe naam, ana akili yake timamu iliyokuwa na upambanuzi, sio majunun, sio mwenda wazimu. Almukhtar maana yake anafahamu ya kuweza kuchagua hili zuri, hili baya, akili anayo. Alamidu, mtu huyu ambaye amefanya maksudi kumchupia binadamu mwenziwe. In ikhtara dhalika, iwapo watachagua jambo hilo, alwarathatu, warithi. Iwapo ametokea pahala mtu amemsukuma mwenziwe kwenye shimo, kamtumbukiza shimoni mpaka kafa, au pengine amesukumana kimatani, au pengine kwa hasira wamesukumana, kamsukuma mwenziwe, kampiga na kiambaza, hatimaye pale pale mwenzake roho ikatoka. Hapa inahitajika na yeye kuuawa kabisa. In ikhtara dhalika alwarathatu, ikiwa warithi watapenda hilo, watachagua hilo, lazima na yeye aondoke duniani. Anamsukuma mzazi wetu kumpiga na kiambaza hivi hivi. Na wakati mwingine yanatokea mpaka ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu ugomvi baina ya Muislamu na Muislamu, vita mtindo mmoja ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Basi ilo kwa hakika ikitokea mmoja pengine kavunjika, basi huyu aliosababisha hivyo atahitajika na yeye kulipiza kisasi, avunjwe na yeye. Hakutakiwa kabisa kabisa kwa kiumbe yoyote katika wanadamu kumchupia binadamu mwenziwe mpaka, hususan ni Waislamu. Hilo jambo halitakikani kwao kabisa. Ikitokea jambo hilo, pengine kamsukuma mtu mwenzake mu'min, wanasali katika msikiti mmoja, ikapelekea kufa, huyo kwa hakika anatakiwa na yeye auawe kabisa. Sheria Mwenyezi Mungu iliyopo anaeleza ya kwamba wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan, haikuwa kabisa, haikupendezeshwa kabisa kabisa, haikulaik, haikuelekea kwa mu'min kumuua mu'min mwenzake. Jambo hilo haikuelekea kabisa kufanya hivyo, illa khata'an, isipokuwa inakuwa ni kosa, au pengine labda kamsukuma kibahati mbaya kimatani akatumbukia shimoni, au pengine wako dauni wanacheza mchezo wao, akaja akamsukuma mwenzake chini katumbukia kwenye maji, ghafla mwenzake hawezi kuogelea. Sasa kipofu cheupe kunamtoka, ikapelekea mpaka kufariki. Huyo na yeye anahitajika fatahriru raqabati mu'mina, atoe huru katika malipo ambayo atayatoa huyu, aache huru shingo ya mtu ambaye mu'min katiwa gerezani huko makorokoroni, basi anatakiwa amwache huru kabisa, angalau kulipa fidia ya mu'min aliyemtoa, aliyemuondoa hapa ardhini. Haitakikani kabisa kabisa. Nafsi ya mu'min ni thamani mno kabisa kuwepo katika ardhi hii. Wadiyatun, na baada ya hapo anatakiwa mtu apeleke fidia musallamatun ila ahlihi, aipeleke fidia hiyo kwa wahusika warithi wa maiti huyo. Ikiwa hakupata nafasi ya kuacha huru mtumwa mu'min, atatakiwa yeye atoe fidia sasa Apeleke kwa warithi wa maiti huyo, illa anna saddaqu, au labda pengine watakapoona kwamba hapa sisi kwa kuwa uchaacha huru mtumwa kabisa, tunakusame kwa yale ambayo yamebakia, labda afanye hivyo. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum, na ikiwa pengine amemfanyia makosa mmoja katika maadui zenu, basi huyu mtu wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni mu'mini, fatahriru raqabatin mu'mina, anahitajika pia kuwacha huru nafsi ya mtu ambaye kamkubali Mwenyezi Mungu muumini. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqu, ikiwa ataua mtu ambaye katika nyinyi na wao mna ahadi, kamuua mtu wao mna ahadi maalum, pengine siku mbili tatu huyo ataweza kuingia katika Uislamu, au wamekaa hapa kwa ajili ya kulipa kodi kwa sababu ni makafiri, lakini wako tahta hukmi alislam, wako katika chini ya hukumu maamuzi ya Kiislamu, wamesalim amri pale, kusilimu bado mna ahadi nao, basi huyu kwa hakika fadiyatun musallamatun ila ahadihi, anatakiwa atoe fidia kuwapa wa jamaa zake ambao wamewafanyia makosa, hata kama ni mu'min kafanya hivyo. Waman yaqtul mu'mina muta'ammida, na yoyote ambaye atamuua mu'min kwa maksudi kabisa, pengine akampiga na kiambaza ikapelekea mpaka kufa, basi fajazauhu jahannam, malipo yake huyo ni motoni kabisa, khalidan fiha, atakaa milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na hukumu nyingine Mwenyezi Mungu aliyotoa ni kwamba atamkasirikia, wala anahu, na atamfukuza katika rehema zake, wa a'adda lahu adhaban alima, na Mwenyezi Mungu akamwandalia adhabu ambayo ni kuumiza sana. Kuua sio jambo la maskhara, aogope kabisa mtu. Tayib. Kwa hivyo yajibu ala almukallafi, ilo jambo kwa hakika litawajibika kwa yule ambaye ameshafikia baligh kulipa kisasi. Almukhtar, ambaye ana uwezo wa kupambanua jema na baya, tayari ashakuwa na akili timamu. Alamidu, ambaye kafanya maksudi, in ikhtara dhalika, ikiwa watapenda hilo. Alwarathatu, wale warithi wa maiti, kama atakubali na aliyemuua baba yao aende na maji na yeye, kama atapenda hilo basi naam. Wa illa, na kama hatakubali hivyo basi wakaona kwamba pamekwisha, falahum talabu diyatu, wao watatakiwa kabisa kutaka lazima alipe fidia. Na tutakuja kuiona mbele, inahitajika mtu anapomuua binadamu patolewe fidia namna gani, au ndo mambo yamekwisha tu. Anakuendesha mtu gari yake spidi kabisa kabisa, katokea kampiga mtu halafu kauawa pale pale, hiyo mambo yamekwisha tu. Au pengine mtoto wa skuli mdogo kabisa anavuka njia kwenda zake skuli, halafu akitokezee mtu ampige kabisa au uwe pale pale, mambo yapite bure, amekwisha tu. Tutakuja kuona mbele hukumu ya sheria ya Kiislamu imezungumza nini katika mambo hayo. Mwenyezi Mungu akasema, man qatala nafsan bighairi nafsin, yoyote ambaye katika sura Al-Maida, yoyote ambaye ameua nafsi pasina nafsi ya kuwa nafsi nyingine kabisa, fakaannama qatala an-nasa jamia, kama kwamba ameua watu dunia nzima. Damu kutoka katika kiwiliwili cha binadamu, ile kumtoa kisu tu mwenzako akatoka damu, kuna hukumu yake pia vile vile, unatakiwa utoe fidia kabisa mja. Sio jambo kabisa la maksara, wachilia mbali watu kupigana mapanga humo, halafu wakakuta mtu barabarani kafa, hajulikani aliamua ni nani. Basi lau kama watu wangalikuwa wanafuatilia mambo ya dini yao, asingethubutu mtu hata kumnyoshea mwenzake bakora. Tayib, wa illa, na kama pakupatikana nafasi ya kuweza kuuawa yeye, falahum, watastaiki wao warithi wa maiti, talabul fidiyati, kutafuta mambo ya badala nafsi ya baba yao kutoka, basi wao wanatakiwa watafute badala kulipa mali fulani hivi. Watuqtalu almar'atu, Na atauliwa mwanamke pia vile vile bi arrajuli, kwa kumuua mwanamme. Pengine yuko nyumbani ameona mwanamke huyu mumewe ameongeza mke mwingine, akaona ngoja nitamkomesha huyo. Kumkomesha kwa mwenyewe, anamsubiri kalala, anakoroma mume kabisa, kaghafilika, anamchoma kisu mumewe, au anamtandika kigongo kimoja cha kichwa tu, au anaona ngoja huyu kwa namna hii nitajulikana na nitaingia kwenye hatia, pengine nitaenda jela milele mimi. Kwa hivyo nini la kufanya hapa? Nitamtilia sumu kwenye maji au kwenye chakula, au nitamtilia uchawi kwenye mchuzi huu ambao nampikia mume wangu. Hatimaye mwanamke anafanya hivyo kweli, anamtilia uchawi, anamtilia sumu. Matokeo yake mume huyo anakwenda na maji, ghafla kaamka, presha juu juu, anapelekwa hospital. Kufika hospital, mwanamume roho haimo kabisa kabisa, katoweka kule kule. Huyu tuktalu, atauliwa birrajuli, kwa sababu ya kumuua mwanamume. Wal aksu, na kinyume yake vile vile, alrajulu, na mwanamume na yeye yuktalu bilmar'ati, atauliwa na yeye kumuua kabisa kabisa mwanamke. Kuua sio jambo la maskhara, na ndio maana wakati wa Nabii Musa safari yake alipokuwa na Al-Khidri, lamma laqiya ghulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Mwalimu, nakustaajabia wewe ni mwalimu wangu, lakini nakupelekea unaiua nafsi pasina kosa, ama hapo kwa hakika umeleta jambo baya mno kabisa. Qala lahu alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Mwalimu akamjibu mwanafunzi akamwambia, sina kwambia uwezi wewe. Lakini Al-Khidri hakumuua mtoto ule kwa bahati mbaya, amemuua kwa maksudi kabisa, kwa sababu khasha an yurhiqa abawaihi tughyanan wa kufra. Ameogopa kabisa Al-Khidri kuja kuwatwika mtoto huyu wazazi wake maovu, mambo maovu. Ikiwa tayari washafika kaburini huko, wanasema mtoto huyu, anasema mtoto wa nani we, laana zikawa zinakwenda huko. Kwa hivyo ilibidi amuue mtoto baada ya kumuona tu, wala hakukuwa na mazungumzo ya hapa na pale. Basi kwa hakika man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia, kama kwamba kaua watu dunia nzima wote, kapangusa dunia nzima, hakubakisha hata mmoja. Watuqtalu almar'atu, na atauliwa mwanamke birrajul, kwa sababu ya kumuua mwanamme kama mumewe au nani. Wal aksu, na kinyume yake vile vile atauliwa mwanamme kwa sababu ya kumuua mkewe. Na kwa kuwa nafsi inapoua haikubali kabisa, huona iondoke katika sehemu iliyoua, kwa sababu sio jambo la maskara. Anajitomeka mtu maporeni huko, au anaona bora kila kifikiria, anaona bora na yeye akajitie kamba ya shingo au wawe, kwa sababu ya kosa alilolifanya. Haikubali kabisa nafsi. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama, yakhruju minan nasi, watatoka katika baadhi ya watu, masikan birajulin akhar, huku kamkamata mtu mwingine anampeleka kwenye mahkama, anamuuliza Mwenyezi Mungu, wayaqulu rabbi, na anasema kumwambia Mola wake, isalhu fima qatalani, hebu muulize huyu bwana kwa kosa gani nilomfanyia mimi ikapelekea akaniua. Sasa ukiyapata mambo kama haya, ndo utazuia mkono wako hata kumgezea, kumnyoshea mwenzako kisu. Ndio maana Mtume kakataza jambo hilo, hata kumnyoshea mwenzako kisu au panga au slesha au kitu gani, kakataza kabisa. Tayib, wal abidu, na atauliwa mtumwa kabisa, bilhurri, kwa sababu ya kuua yule ambaye mtu muungwana, atauliwa na yeye pia vile vile. Walkafiru, na ambaye kafiri, binadamu aliyekuwa kafiri atauliwa kabisa bilmuslimi, kwa kile kitendo cha kumuua muislamu atauawa na yeye vile vile.
Kama ilivyokuja habari katika hadithi ya Anas, anna yahudiyan, anatokea mmoja katika vijana wa Kiyahudi aliyojiona kwamba shupavu sana, Uislamu unamuuma kabisa. Kamkuta kijana wa kike wa Kiislamu, mwanamke kabisa kigori. Kwa hivyo radda ra'sa jariyatin baina hajaraini, akawa na kivuruga kabisa kabisa kichwa cha mwanamke yule kati ya mawe mawili, kipo katikati, anakisaga namna kama hii. Oh, yuhoi mwanamke. Faqila laha, watu wanapita, masahaba pale wanapita, pakasema kuulizwa mwanamke huyo, man faala biki hadha, we mwanamke wewe bado roho ipo, nani alokufanyia mambo haya, anaokuadhibu namna hii mpaka ngozi sasa hivi ishakuwa aibu kwenye kichwa chako, nani aliyokufanyia haya? Fulan. Panatajwa, je, fulani alopita au fulan au fulani? Hatta sama alyahudia, mpaka alipotajwa Myahudi, fa au amat bi ra'siha, akaashiria kwa kichwa chake, hawezi kabisa kabisa kuinua mkono, akaashiria kwa kichwa chake, naam, na huyo huyo. Fajia bihi, akaleta mtu huyo, faatarafa, akakiri kabisa kweli mmefanya jambo hilo. Faamara an-nabiyu, akaamrisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu, faruda ra'suhu hajaraini, kwa hiyo na yeye kichwa chake kikawekwa kwenye mawe mawili kikasagwa kama alivyomfanyia mwenzake. Kwa hivyo alqisasu haqqun wal kafiru, na aliye kafiri atauawa kabisa, bilmuslimi, kwa sababu ya kumuua muislam, na yeye atakwenda na maji. Wal far'u, na tawi. Tawi gani? Tawi la mti? Hapana. Tawi hili linalokusudiwa, Sheikh Shaukani aliwafunga funga tawi hili, maana yake alwaladu, mtoto. Pengine amemwona baba yake shamsumbua siku nyingi na mali ipo kabisa kabisa, afanyeje? Akamtilie sumu baba yake auawe. Kao wanakwenda safari garini, wako pamoja kabisa kabisa, akaona gari alisukume sukume hivyo, halafu yeye achomoke amwachie baba yake apinduke na gari. Au pengine wameenda mabondeni huko, akamsukuma baba yake huko, akadondoka chini, ikapelekea kufa. Huyo mtoto huyu atauawa bil asli, kwa sababu ya kuua asli. Asli ni baba yake, sababu ya kumuua baba yake, na yeye atauawa vile vile. Lal aksu, wala sio kinyume nyume. Maana yake ni kwamba baba mtu hauawi kwa sababu eti amemuua mtoto wake, auawe kabisa kabisa, ila mtoto anakwenda na maji kwa sababu ya kumuua baba yake. Wayathbutu alqisasu, na itathibiti kisasi fil a'dha'i, katika viungo vya binadamu. Ikiwa umemtoa mwenzako kidole, na wewe utahitajika kutolewa kidole, na kama umemtoa mwenzako pua, basi hakuna budi na wewe utolewe pua. Au umemchora mwenzako kisu, na wewe unahitajika kwamba uchore kisu vile vile, damu itoke kama ilivyotoka kwa mwenzako. Wanahwiha, na mfano hayo, waljuruhu, na majeraha yatalipizwa ma'al imkan, pamoja na namna ambayo inawezekana kulipizwa majeraha hayo. Wayasqutu, na kisasi kitakuwa hakipo kabisa, kitadondoka biibrai ahadi alwarathati, kwa kuona, kwa kuachia mmoja katika warithi, akaona kwamba mimi hapa nafasi yangu mimi naisame, naiachie kwamba huyu asisimamishiwe kisasi, asiuawe, mimi sehemu yangu naiacha kabisa.
Wayalzamu nasibu al-akharina, na hapa sasa kama mwenza wao hajakubali afe yule, anaona bora amsame aachie tu. Wayalzamu nasibu al-akharina, italazimika fungu la waliobakia katika warithi, minadiyati, wao walipe fidia. Tayib. Wa idha kana fihim, na itakapokuwa katika warithi hao sagirun, yuko mtoto mdogo bado, pengine ananyonya au pengine ndo kwanza ana miaka miwili, na tayari baba yao ashauliwa, kaka zake hakubali kabisa kabisa, au wao wameona kwamba pengine watoto ni watatu, wawili, wakaona kwamba wasame, mtoto yu amebakia mdogo bado hajapatikana kauli yake yeye, huyu kwa hakika intudhira, atasubiriwa, patasubiriwa katika jambo hilo, hapatotolewa hukumu yoyote. Fil qisasi, patasubiriwa katika kulipa kisasi. Bulughuhu, kule kubalighi kwake kutasubiriwa kwanza na yeye mpaka abaligh, ajasikilizwe na yeye anasemaje, sio patolee maamuzi kabla albulughi, kabla baada ya kufikiria katika umri wa kubale. Haitakikani kwenye sheria ya dini, wasijifanyie tu watu maamuzi kabisa. Wayahduru ma sababahu, na ataporomoka kabisa kabisa yale yote aliyosababisha, min almajini alayhi, kwa yule ambaye amewafanyia kosa kabisa. Basi kama itakuwa kuna sababu pengine za kutokana za kwenda kuharibu mazao yake yule alomua baba yao, basi mtoto huyu yale yote hazingatiwi, ataporomoka kabisa kabisa, kwa sababu bado hajakuwa na tamayuz, hajakuwa na akili timamu. Kwa hiyo lolote ambalo atalifanya katika makosa yataachiwa. Wa idha amsaka rajulun, na iwapo mtu atamkamata mwenziwe, mathalan wamekwenda maporini huko we wakamchukua kijana mwenza wao, hususan katika maeneo ya chini huko, anachukuliwa mtu kabisa kabisa, pengine wanadaiana, halipi kabisa, pengine cha kulipa hana, wakaona ngoja tumchukue huyu tena tambuana huko mbele mbele, wakamchukua watu watatu au watu wawili, mmoja akachukuliwa wakampeleka mabondeni huko, mmoja akamzuia, mwingine akamchoma kisu kabisa, mwenzake akauawa. Amsaka rajulun, alokamata ni mtu mwingine, wa qatala akharun, na muuaji ni mtu mwingine. Qutila alqatilu, aliyeua atauliwa yeye. Wa hubisa almumsik, na yule ambaye alokamata kabisa, alozuia, alomzuia mwenzake atatiwa jela, atafungwa kabisa. Wa fi qatli alkhata, na katika mauaji ya kibahati mbaya, mathalan an yaf'ala, ni ile kufanya mtu ma la yuridu bihi almaqtul, yale mambo ambayo hataki yule ambaye mwenye kuuliwa, hataki kabisa. Pengine ameenda pahala, wameshirikiana katika kazi, anamlazimisha mwenzake, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ingia ndani huko kaibe. Basi huyu bana akapelekea mwenzake kuuawa. Huyu hukumu yake adiyatu, huyu anatakiwa kulipa fidia. Wal kafara, na itahitajika kulipa kafara kabisa, alipe fidia na kafara. Kafara yake ni ipi? Tahriru raqabatin, kuwacha huru mtumwa kabisa, au siyamu shahraini mutatabi'aini, afunge miezi miwili kamili yenye kufuatana kabisa kabisa.
Wa huwa ma laysa bi'amdin, na kosa hilo ambalo amepelekea kumuua mwenzake sio kwa makusudi, pengine ujana umemshika kabisa kabisa, ndo kwanza ameanza kutambua gari, akaona mpelekee mwenzake kimatani kabisa, mwenzake bahati mbaya kaja kampiga saitimira ile, akadondoka chini, kapelekea kufa. Huyo hukumu yake anatakiwa yeye kulipa fidia wa kafaratun, na patikane kafara ya kuweza kufunga miezi miwili kamili au kuwacha huru mtumwa kabisa. Wa huwa ma laysa bi'amdin au min sabiyin au khata'ul amdi, ambalo linatoka kwa mtoto mdogo ambaye hajui hili wala lile, mdogo kabisa, pengine kampa mwenzake sumu, kamchoma mwenzake kisu. Huyo kwa hakika mtoto mdogo anakuwa hakuzingatiwi lolote kabisa, wala hakuna fidia yoyote ile. Au majnunin, au mwenda wazimu, huyo kwa upande wa sheria hakuna hukumu yoyote upande wake yeye, isipokuwa hiya ala alaqila, hiyo fidia hiyo na kafara hiyo itakuja kwenye hukumu ya wale walokuwa na akili, ndio ambao watalipa mambo hayo. Mtu wao amefanya kosa la jinai kumpelekea kuua, wale ambao walikuwa na akili katika jamaa zake, wale ndio ambao watalipa jambo hilo. Wa humul asabatu, nao ni watu ambao asaba, maasaba ambao wanamrithi maiti. Tayib. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kabisa damu ya mtu ambaye Muislamu, illa bi ihda thalathi, isipokuwa kwa mmoja katika matatu. Kama nafsi hiyo itafanya, basi anastahili kuuawa. Labda pengine mtu mzima hapo alipo ashaoa akaenda azake kazini, huyu anastahili kutandikwa mawe mpaka afe. Au mtu ambaye amertadi kabisa katoka katika dini yake, basi huyu atatakiwa kutubu, hajatubu anatakiwa kufyekwa katika ulimwengu huu asiwepo. Au yule mtu ambaye kaua nafsi ya binadamu mwenziwe, huyu naye ataruhusika kabisa kabisa kuuawa kwa sababu ya kosa hilo. Fahal Sheikh Shawkani amesema kwamba wal kafiru bil muslim, na kafiri anauliwa kwa sababu ya kumuua Muislamu. Je, ikiwa upande wa pili Muislamu pengine ametokea kumuua kafiri, fahal huwa yuqtal, na yeye atauliwa au hukumu ikoje? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam suala hili anajibu, anasema la yuqtalu muslimun bikafirin, hapauliwi kabisa kabisa muislamu kwa sababu eti amemuua kafiri. Kabisa muislamu hauliwi. Tayeb, tunakuja sasa mlango mwingine, huu utakuwa unazungumzia hizo fidia ambazo zimetajwa wakati wa kulipa kisasi. Kitabu Diyat, mjumuiko wa mambo ya fidia ambazo atahitajika kulipa yule ambaye amemchupia mpaka mwenziwe. Diyatu rajuli muslim, fidia au badala Ya kupewa mtu ambaye Muislamu kauliwa, pengine malipo yake yalipo kitu gani? Hapa sheria ya dini ya Kiislamu imezungumza mi'atu min al-ibili, wapatikane ngamia 100 walipwe warithi wa maiti huyo, ngamia 100. Haya, tuchukue mfano mtu ameenda kuiba ng'ombe au mbuzi au nazi, watakotokea vijana wa Kiislamu waliozaliwa katika mifupa ya Kiislamu wakamkata kichwa mwenza wao, halafu wakamtupa barabarani huko. Ng'ombe hawa wana thamani gani? Na ngamia 100. Ngamia 100 hao ambao 40 minha auladan, ngamia waliokuwa 40 kwenye matumbo yao wao wana watoto wajawazito. Halafu leo atokezee Muislamu pengine njaa imemshika, hajapata mafunzo ya Kiislamu, kazumbazumba, kapita pita kwenye penyo za nyumba za watu, watu wakamnadia mwizi, akachezea kipigo mpaka ikapelekea kufa. Hatimaye damu zikamwagika ovyo kabisa kabisa. Watu wakachukulia ni kitu cha kawaida tu, simple tu, yani kuondoka ni kitu cha kawaida tu, hususan mjini huku. Ukisha nadiwa mwizi umekwisha, umekwisha kabisa. Basi fidia kulipwa mtu ambaye Muislamu, mi'atu min al-ibili, papatikane ngamia 100 kabisa kabisa, waepo pale walipwe fidia nafsi hii ambayo imetoka kabisa, ameuliwa mtu, papatikane ngamia 100, sio 10, sio ng'ombe. Wapatikane ngamia 100, 40 katika hao lazima wawe waja wazito kabisa kabisa na karibu kujifungua, wapatikane watoto wapewe warithi wa maiti huyo ambaye ametolewa, ameuliwa kabisa kabisa. Kwa hakika ni mashtaka makubwa kabisa wale ambao wanawaua wenza wao pasina kujali, ete kwa kuibiwa vitu viwili vitatu tu akauliwa mtu ana mwaga damu yake. Kwa hakika watakwenda kujibu mashtaka makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au mi'ata baqaratin, au kama hakupatikana ngamia 100 kwa huku kwetu itakuwa ni ghali sana, au adimu sana, hapatikani kabisa kabisa. Basi kuna hukumu nyingine, mi'ata baqaratin, wapatikane ng'ombe 200 kabisa kabisa, au alfa shatin, au wapatikane mbuzi 2000 apewe yule mtu ambaye ameuliwa ndugu yao au baba yao au nani yao, wapewe mbuzi 2000 wao wajiendesha angalau kupunguza machungu, au 1000 dinarin, au wapewe dinar 1000. Hizo zote kwa hakika zinalingana kiwango. Ukienda kwa sonara dinari 1000 utapewa kiwango chake kikoje. Au 12,000 dirhamin, au 12,000 kabisa za dirham, atahitajika mtu kuzitoa 12,000 dirham. Au mi'ata hullatin, au mi'ata hullatin, mi'ata hullatin, amesema Ibn al-Malik, wa hiya izarun wa ridaun, kupatikane nguo za mapambo kabisa, vitambaa quality kabisa vilivyokuwa vizuri, viwe nguo 200 kabisa kabisa, apewe muhusika ambaye aliuliwa. Watughladhu diyatul amdi, haya ikiwa si makusudi, ikiwa mtu amefanya makusudi kabisa kabisa kumuua Muislamu, makusudi kabisa, utatukoma leo, huyo kwa hakika fidia yake inakuwa ni nzito zaidi. Washibuhuhu, na ile ambayo inafanana na makusudi, kama kumpiga kikumbo mtu mwenzake kuingia kwa shimoni, au kamsukuma na kiambaza. Hii inafanana kabisa na mkusudi huyu, naye pia vile vile fidia yake itaongeza marudufu zaidi kuliko wa mwanzo kabisa. Bi an yakuna almi'a min alibili, wawe ngamia 100 fi butuni, katika matumbo ya ngamia hao 40 minha aulada, katika matumbo ya ngamia 40 kuwe kuna watoto katika matumbo hao. Ikiwa mtu amefanya maksudi au kumefanana na makusudi kamsukuma mwenzake, basi huu pia vile vile atahitajika kulipa ngamia 40 ndani ya ngamia 140 wawe wajawazito, wawe wana watoto katika matumbo yao. Hakuna maskara kabisa kabisa kufanyia kutaniana katika mambo ya nafsi kabisa, kugezeana kisu mtu au kupelekeana bodaboda, anakwenda mtu spidi hapo anamtania mwenzake au gari, haitakikani kabisa kabisa, ikapelekea kifo, ijewe tena bahati mbaya kitu gani? Hakuna kabisa mambo hayo. Wadiyatu adhimmi, na fidia mtu ambaye yuko katika hukumu ya Kiislamu, hajasilimu bado, lakini yuko katika hukumu ya Kiislamu, katika komande za Kiislamu. Mtu aina kama hii kama atauliwa, basi diyatu nisfu diyati almuslimi, huyu patalipa nusu ya fidia inayolipwa kwa Muislamu ambaye kauliwa. Kwa maana hapa patapatikana ngamia 50 ndo watatolewa fidia ya huyu mtu ambaye yuko kwenye komande za Kiislamu, hana ugomvi kabisa, yupo anasalim amri, ingawa hajasilimu bado, lakini hana ugomvi kabisa na Waislamu, yuko kwenye komande za Kiislamu kabisa. Huyu ikiwa mtu atatokezea kumuua, basi anahitajika kulipa fidia yake ngamia 50. Tayib. Wadiyatul mar'ati, na fidia mwanamke nisfu diyati rajul, patalipwa nusu ya fidia ya mwanamme. Patapatikana kama mwanamme panapotolewa ngamia 100, mwanamke atatolewa ngamia 50 yeye vile vile. Wal atrafi, na kuhusu jambo la vidole, wa ghairiha, na ukitu vingine visipokuwa vidole, kadhalika fi zaidi, pia vile vile katika mambo ambayo yamezidi, ala thuluthi, hivi ngamia watagawiwa mara tatu. Ikiwa mtu amemkata mwenzake kidole, ngamia watagawiwa mara tatu, thuluthi, fungu la tatu ndo atapewa muhusika ambaye kakata vidole. Pengine mmekamata mwizi mkamkata vidole, mnahitajika nyinyi mulipe thuluth ya fidia ya ngamia 100. Mtajua namna gani ya kuweza kugawa. Kama hamna ngamia, basi ng'ombe 200 mtawagawa kabisa mara tatu, mtampa yule ambaye mmemkata vidole fungu la tatu. Watajibu diyatu kamila, na fidia italazimika kulipa kamili. Fil ainaini, pengine umemharibia mwenzako macho, kumtia somo ya macho pengine, au umetafuta super glue ukamsubiri kalala kwa kuwa anakukereni, ukiona kamtia super glue mwenzako, au kamtopua jicho, au kampiga jiwe la jicho, basi kwa hakika macho yote yakawa hayafanyi kazi. Hapa patahitajika kuwatoa ngamia 100 wote kwa sababu ya macho mawili tu. Washafataini, na midomo miwili, walyadaini, na mikono miwili, warijlaini, na pia vile vile miguu miwili, utatoa ngamia kamili hao. Wa albaidataini, na mayai mawili ya mwanamme itahitajika kabisa kabisa kutoa ngamia au wote 100.
Wa fil wahidati minha, na ikiwa litatoka mmoja katika hivyo, pengine umemtotofua mwenzako jicho moja, fidia ambayo utakayoitoa nisfuha, utatoa nusu ya ngamia hao ambao wametajwa hapo. Wakadhalika tajibu kamilatu fil anfi, na pia vile vile fidia italipwa kamil kabisa kama ilivyoelezwa, ikiwa mwenzako umemharibia pua yake, kumtoa pua, kumvunja pua, basi itahitajika kabisa kuwalipa ngamia wote. Walisan, na umemharibia mwenzako ulimi, umemkata pengine ulimi, basi patahitajika kabisa kabisa kuweza kulipa ngamia wote. Wadhakar, na kwa pengine iwapo mwenzako umemkata uume, basi hapo pia vile vile kunahitajika kulipa fidia hiyo ya ngamia 100. Wasulbi, na pengine umemvunja mgongo kabisa kabisa, atahitajika kuweza kumlipa ngamia yao. Wa arshul ma'muma, na kuweza kumpasua sehemu tegemezi ubongo, basi pia vile vile panahitajika kuweza kulipa fidia yote. Panahitajika kulipa fidia thuluth, unaigawa mafungo matatu. Wa arshul ma'muma, na kumvunja mwenzako ubongo, sehemu za ubongo kabisa. Waljaifa, na kumvunja mwenzako mshipa ambao umekamatana na bega. Thuluthu diyati, hapo patahitajika kulipwa thuluth ya fidia. Almajniya alayhi, yule mtu ambaye amefanyiwa hilo anatakiwa alipwe. Ngamia watagaiwa mafungu matatu, halafu fungu la tatu atapewa yeye. Wa fil munqala, na kumvunja mwenzako mishipa ambayo tegemezi kwa mkono, kwenye mkono hapa ukamvunja mishipa ambayo ni tegemezi, ambayo inaweza kuinua mkono, ukamvunja ashru adiyati, ashru diyati, na atalipwa fungu la 10, itagaiwa ngamia atagaiwa mafungu 10, lile fungu la 10 atapewa yeye. Wa nisfu ushriha, na nusu ya ngamia hao kugaiwa mafungu 10, atapewa fungu la 10 na nusu yake. Wa fil hashimati, na kumpasua mwenzako, kumvunja kabisa kabisa mshipa mkubwa sana. Ashruha, ngamia atagawiwa mafungu 10, fungu la 10 atapewa yeye fidia. Wa fi kulli isbi'in, na kwa kila kidole kimoja ashruha, mali itagaiwa, ngamia itagaiwa mara 10, fungu la 10 kwa kila kidole litapewa, atapewa muhusika. Wa fi kulli sinnin, na kwa kila jino nisfu ashrin, atapewa mtu nusu ya fungu la 10 kwa kila jino moja. Pengine umempiga mwenzako ngumi alafu akatoka jino moja, basi anatakiwa umpe nusu ya fungu la 10. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuondokea wakadha fil mudiha, tutakuja kuondokea katika nukta hiyo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahu a'lam.